Kwa mujibu wa ripoti hiyo, inahofiwa kuwa huenda idadi ya silaha ndogo ndogo ikaongezeka kupita 500,000 endapo hatua za dharura hazitachukuliwa mara moja. Baadhi ya silaha hizo, kwa mujibu wa ripoti hiyo, zinamilikiwa na watu kutoka jamii za wafugaji na Wakenya katika maeneo ya mjini.
The main driving factor for self-arming in Kenya is self-protection and protection of property.
Inaripotiwa kuwa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria hupenyezwa kupitia mpaka wa Somalia, huku zingine zikiibiwa na majambazi kutoka kwa maafisa wa polisi. Ripoti hiyo ni matokeo ya utafiti uliofanywa humu nchini kwa ushirikiano na serikali ya Uholanzi na ilichukua miaka 2 kufanikisha. Ripoti hiyo inapendekeza kubuniwa kwa mikakati ya kutathmini, kutoa tahadhari na kuimarisha kazi ya maafisa wa usalama katika maeneo yaliyoathirika kwa viwango vya juu vya umiliki wa silaha haramu.
The Regional Center on Small Arms, that is RECSA, is also developing a software for stockpile management of arms in both state and non-state possession.
Maafisa wa usalama wamenasa silaha mbalimbali 25,000 na bunduki 5,000 katika kipindi cha utafiti huo. Yamkini ripoti hiyo ni wito kwa serikali kurejelea kwa kina swala la silaha haramu inayotishia usalama wa taifa, hasa uchaguzi mkuu unapojongea. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.